Naam, karibu na ujambo mwananchi popote ulipo pale Tanzania, ikiwa ni siku kubwa, siku ambayo ni Jumatatu nyingine tumeamka kama Supa TV, tumekuja kupata maoni mawili matatu kuhusiana na mashabiki wa Young Africans, wao wana yapi ya kuzungumza. Fainali mbili kwenye mikono yao. Mashabiki wote wa Young Africans popote ulipo, ukiona shabiki kavaa jezi inatakiwa umpe tu salamu ya kiheshima. Bwana ndugu yangu inakuaje? Nakusubiria ni kusupport. Yaani usimuonee wivu tu ndugu yangu, anakufahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Mnawaru Abdu.
Ndio. Bwana wewe umeanza kushabikia Yanga muda gani ndugu yangu?
Na muda mrefu sana tangu nimeanza kuishabikia Yanga.
Ndio.
Ni muda mwingi, sasa hivi nina miaka kama nadhani kuanzia utoto wangu, yani mimi ni mwanadamu damu vibaya mno yani.
Mmetaabika kwa muda mrefu, lakini sasa hivi mnapata furaha kila baada ya kuamkia leo. Furaha hii unaizungumziaje kama shabiki wa Young Africans ambaye mic ya Supa TV ipo kwenye kinywa chako?
Mimi kwa kweli nafurahi sana na nadhani na furaha hii itaendelea kuwepo mpaka yani labda mtu tufe, yani ndio furaha yangu itakuwa imekatika. Ila kiukweli tutafurahi zaidi na zaidi yani.
Wewe utafurahi mpaka siku ukifa.
Ndio furaha yangu imekatika.
Bwana, mna fainali mbili. Unaanza kuizungumzia fainali gani kubwa ambayo wewe sasa kama shabiki inahitaji ufike katika uwanja wa Mkapa uweze kuisupport timu yako?
Mimi na fainali ya kwanza napenda ya CAF. Hiyo nitapambana ipasavyo mpaka niende kuishuhudia hiyo fainali. Ndio.
Unawazungumziaje pia wapinzani wako kwa maana ya hali ambayo mnakuja kucheza nao hapa, mnaanzia nyumbani?
Hawa wapinzani hao mbona kwetu ni weupe, sababu kazi inayofanyika kwa Yanga inajulikana na inaonekana. Kiukweli wajipange kuja kukabiliana na sisi, ila watatulia tu. Tatu zipo pale. Tatu zipo tena bila majibu. Yani nawakamata vizuri tu.
Waarabu pale kwa Mkapa wa furukuti.
Hawatofurukuta, sio hawatofurukuta. Kiukweli hawatofurukuta. Ndio.
Vipi pia kuhusiana na Azam? Unawaonaje na wenyewe watakusumbua akili hapo?
Kuhusu swala la Azam hilo kwa kweli wala siwapigii mahesabu. Mimi napigia mahesabu Waarabu. Azam tushamaliza huko.
Jana biashara ya Azam basi.
Imeisha, yani jana tulipomaliza kuingia pale, Azam najua imeishia hapo. Azam yani huyo mweupe.
Bwana, kipi kinafanya ujiamini kuzungumza yote haya?
Mimi kinachonifanya nijiamini kwanza na pale kuna profesa. Yaani unajua profesa yule anatumia sisi yani wana Yanga wote yani popote walipo wafurahi. Kiukweli yani nadhani sina kikosi kibaya, na kocha bora. Yaani yule kocha ni kocha bora katika makocha wa Tanzania hapa. Yaani Nabi ni mtu ambaye yani saluti.
Apewe miaka mingapi Nasruddin Nabi?
Ya Nabi kiukweli yani nadhani labda anatoke pale akiwa ameshika mkongojo yani kwa yani uzee wake uishie pale Jangwani.
Ya kweli anatoka moyoni haya.
Yaani mimi nakwambiaje, nimeanza kushabikia Yanga nikiwa mdogo mpaka dakika hii sijawahi kuama hata tufanye vibaya tufanye vizuri, niko na Yanga. Kwa hiyo na uhakika kwamba hata Nabi apewe pale, atoke pale akiwa mzee.
Sijaona siku moja ukabadilika ndugu yangu, utakutafuta.
Na namba yangu nitakupa. Yaani hapa tunatumia pochi nene, ukija ukiuliza pochi nene nadhani hutolisahau hilo. Utanipata.
Bwana Pochi Nene. Yapi maandalizi ambayo umeandaa kama kuna kijiwe hichi kwa support Young Africans ama kwenda uwanjani kuishabikia timu yako kwenye fainali ya kwanza ya kombe la CAF?
Maandalizi ya kwanza mimi natamani nataka yani niende kwanza, cha kwanza nataka niende Taifa ni wasapoti wananchi.
Ndio.
Nataka niende Taifa ni wasapoti wananchi kwa hali na mali. Yaani najua sasa hivi yani kiukweli hatukamatiki. Hapo ndo yani ndo natukomea hatukamatiki. Kwa hiyo na mimi nataka niende pale nisikamatike vizuri.
Hiyo na sasa wakina nani ambao inatakiwa wafuate darasa kutoka kwako ama wajifunze kutoka kwako?
Yani wanaotakiwa kujifunza kutoka kwangu, wa kwanza naomba Ima kwanza naye ajifunze kutoka kwetu. Na kuna wadogo zangu nao pale wa Simba nao wajifunze kutoka kwetu, sababu tunawaambia kila siku jamani, amieni upande wa pili, at least na nyie mfarijike, mnenepe kidogo yani. Mpate furaha kama sisi tunavyopata furaha. Kwa kweli Yanga inanikosha vibaya mno.
Kweli Yanga tamu.
Yaani vibaya mno yani. Amini ninachokwambia.
Yanga tu usipokula unashiba.
Yanga hata usipokula unashiba. Mimi mwenyewe sijala hapa na penyewe njaa iniume nilivyowaona nyinyi.
Bwana, ya kweli hayo.
Kabisa kabisa sikufiche. Mimi unajua nini? Na ndio maana yule shemeji yangu yule kaniambia bwana subiri, yani ananijua. Ananijua kama mimi ni kindakindaki.
Yaani Yanga popote pale usione basi ni kwa sababu tu sina mavumba. Lakini kama ningekuwa na mavumba, ningekuwa natembea nao popote pale wanapokwenda. Ila basi kinachonifanya mimi nishindwe kwenda ni mavumba. Ila taifa nitaenda. Kama sijaenda mechi ya Yanga yoyote mimi lazima niishuhudie. Yaani hata akiwa anacheza na KMC kama ni Yanga nasimamisha kazi.
Kwa hiyo unahamasisha nini ambao bado wanaendelea kucheza kwenye ligi wakati nyinyi mmeshachukua?
Ya kuhamasisha na wahamasisha waje watu sapoti, hata kama sisi bado hatujachukua, sisi tumeshachukua ila bado wao hawajachukua. Wasife moyo. Wasife moyo, lakini na vile vile natamani wahamie upande wa pili, sababu najua hata mwakani ni yale yale yatakuwa ya sisi. Yaani naamini kabisa kabisa waje, yani nawakaribisha, wasiogope, waje, tunawakaribisha sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Super TV, umemsikia ndugu yangu kile ambacho amekizungumza, akiwa anaamini kwamba Young Africans hii itaendelea kumpa furaha zaidi mpaka yeye siku ambayo Mwenyezi Mungu atayakata ama atakata uhai wa maisha yake. Hawa ni mashabiki wa Young Africans wanazungumza hichi ambacho wao wanakitoa kwenye kinywa chao. Je, wewe hapo ulipo mtazamaji wa Super TV popote ulipo Tanzania unazungumza nini kuhusiana na Yanga yako? Young Africans ni maana halisi kwamba hichi ambacho wanakifanya basi wananchi wanahitaji kupongezwa masaa yote. Mimi Juma maarufu Super Sub Striker nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Young Africans, nimeisogeza Yanga yao, yani kwao mashabiki wao wazungumze na mimi wakati wote utakuwa nami tukiendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na Yanga yako. Super TV, sogezea Yanga yako, na sisi tumewasogezea mashabiki wa Yanga yao ili waendelee kuizungumza zaidi.